Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ankabut aliwafananisha watu ambao wana vijiungu vyao, wamejitengenezea viungu vyao, aliwafananisha hawa kama vile mfano wa BUIBUI. Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Ankabut, mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya, mfano wa wale waliofanya waungu wasiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kamathalil ankabuti ittakhadhat baita, ni kama mfano wa BUIBUI aliyejitandia nyumba. BUIBUI nyumba yake huwa anaitanda hivi na nyuzi fulani, nafikiri twafahamu. Yani BUIBUI yeye kawaida yake anaitanda nyumba yake kutumia nyuzi fulani hivi ili muhifadhi. Sasa Mwenyezi Mungu mbele anasema wa inna auhana albuyuti la baitul ankabut, bila shaka nyumba iliyo dhaifu mno, iliyo dhalili mno kuliko zote, nyumba ya BUIBUI. Hivi BUIBUI yeye kwa mfano jua hili, kama hili jua linamfika BUIBUI katika ile nyumba yake aliyotengeneza, limfiki jua lamfika. Wakati wa mvua, mvua ikinyesha inamfika BUIBUI, mfiki inamfika BUIBUI. Ndio Allah akasema mfano wa wale ambao wenye kujitengenezea viungu vyao. Yani mtu ana azima yake, eti azima ndio inayomlinda, eti azima ndio inayompa riziki, eti azima ndio kila kitu kwake, eti mtu ana jini wake ambaye huyo jini ndio kila kitu, eti mtu ana pete yake ambayo pete hiyo ndio inayomlinda, inayompa riziki, eti mtu ana kitu chake cha hovyo isipokuwa Allah, hamtegemei Allah. Kitu hicho anachokitegemea Mungu anasema kama mfano wa BUIBUI ambaye amejitandia nyumba, nyumba dhalili mno, ni nyumba ya BUIBUI, dhalili mno nyumba yake. Kwa ndugu zangu, tumtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo. Ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, lile ambalo Allah anataka kuwa ndilo lenye kuwa, hilo ambalo Allah hataki kuwa haliwezi kuwa.